Sabian, jambo nambari 7, musafahatu lmuslimi li akhihi lmuslim. Allahu akbar! Miongoni mwa mambo ambayo mimi na wewe tunafutiwa makosa na dhambi zetu ni pale Muislamu atakapokutana na Muislamu mwenzake akampa mkono wake, wakasalimiana kwa mikono. Unapomsalimia ndugu yako kwa mkono ni chanzo na sababu dhambi zinafutwa. Shekhe, angalia Mtume anasema nini? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha tasafaha almuslimani, pindi wanapopeana mikono Waislamu wawili, wanaposalimiana wakapeana mikono Waislamu wale, lam tafruk akufuhuma hatta yughfara lahuma, haviwezi kuachana viganja vyao isipokuwa wamesamehewa dhambi zao. Subhanallah. Umekutana na ndugu yako Muislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah anafuta dhambi zenu kabla hamjaachana mikono yenu. Twataka nini sisi leo? Tunahitaji nini Waislamu? Mimi nashangaa leo kuambiwa ndani ya moto kuna wale ambao ni Waislamu. Wanaingiaje ndani ya moto huu wakati wamewekewa mazingira ya kufuta madhambi na makosa yao? Tunaingiaje ndani ya moto wa Jahannam? Moto umeandaliwa, uiddat lilkafirin, umeandaliwa ambao ni makafiri. Wewe na mimi Waislamu tunaingiaje kwenye moto wa Jahannam? Sisi tumeandaliwa pepo, uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wacha Mungu. Kwa nini tunajiweka kwenye moto wa Jahannam? Lakini leo utakuta salamu kama hizi hazipo kwenye maisha yetu. Watu wanasalimiana salamu za kileo, watu wanasalimiana salamu za kimambo. Leo ni aje? Poa buda, habari imeisha shekhe. Watu wanagongeana. Uislamu haujatufundisha hivyo. Uislamu unakuambia assalamu alaikum, mpe mkono Muislamu mwenzako. Wallahi ni sababu ya kuipata pepo na kufutiwa dhambi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mambo mepesi kwenye maisha yetu ya kufuta dhambi zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja anawaambia masahaba zake, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamuwezi kuingia peponi mpaka muamini, mpaka muwe na imani. Masahaba zangu, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, je, nisiwafahamisheni juu ya kitu mtakapokifanya itakuwa ni sababu ya kupendana, itakuwa ni sababu ya kuishi pamoja, maisha ya kuhurumiana, maisha ya kusaidiana. Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Lakini leo utakuta Muislamu na Muislamu wanaonana kusalimiana mwiko, kumwambia mwenzake tu assalamu alaikum tayari ni sababu ya mahaba, sababu ya kuipata pepo ya Allah. Ukampa mkono wako kabla hamjaachana, dhambi zetu zote zimefutwa baina yetu tuliosalimiana. Hadithi ni sahihi, kaipokea At-Tabarani. Nenda kwenye kitabu chake nambari 8 ukurasa 336. Sheikh Albani kasahihisha maneno haya fi Sahihi al-Jami, utapata kwa nambari 433.